Tuingie katika nusus fil amri biluzumi sunna, nasi zilizokuja kuamrisha katika kulazimiana mtu na sunna. Kumekuja adilla nyingi. Akasema qad waradat nususun fi shari'ati, hakika zimekuja adilla nusus, dondoo za kisheria, fi sharia, katika dini hii, katika sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, tahuthu ala ittiba'i rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, zinahimiza juu ya kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, watamassuki bisunnatihi sallallahu alayhi wasallam, na kushikamana na mwenendo wake mtume, at-tariqa, kushikamana na mwenendo wake mtume na sheria aliyokuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Imam Ahmad, imam ahli sunnati wal jamaati rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam Ahmad, imam ahli sunna wal jamaa, Allah mraham, nadhartu fil mushaf, nimeangalia ndani ya mushaf, fawajadtu fihi, nikakuta ndani yake ta'ata ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, jambo la kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, fi 33 mawdhi'an. Jambo hili limeelezewa katika sehemu 33 ndani ya Qur'an juu ya suala la kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, juu ya suala la kulazimiana na sunna zake mtume sallallahu alayhi wasallam, kulazimiana na mwenendo wake, sharia yake ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Kwa Imam Ahmad anasema fawajadtu fihi, nikakuta ndani ya hiyo Qur'an ta'ata ar-rasuli, jambo la kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, fi 33 mawdi'an, lipo katika sehemu 33, kama alivyotaja hilo katika al-Ibanatul Kubra li Ibn Battah rahimahullah ta'ala. Wa kaunuha kathiratan, na kuwa kwake jambo hili limetajwa katika sehemu nyingi, dalilun ala ahamiyati at-ta'a, ni dalili juu ya umuhimu wa kulazimiana na kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, waluzumi sunna, na ni dalili juu ya kulazimiana na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam, idh fiha an-najat, kwa vile ambavyo katika kulazimiana na sunna, katika kulazimiana na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kufaulu, kuna kuokoka mbele yake Allah jalla wa ala. Allah tujalie tuna thabati na kulazimiana na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min tilka alayat, Sheikh anasema na miongoni mwa jumla wa aya hizo, hataji zote, anasema na miongoni mwa aya hizo zilizotaja juu ya utiifu na kulazimiana na mtume na sunna zake mtume sallallahu alaihi wasallam, qawluhu jalla fi ulah, ni kauli yake Allah aliyemtakasifu, aliye juu Allah subhanahu wa ta'ala, uliotakasika na kuwa juu utajo wake Allah jalla wa ala, aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waislam, enyi waumini, enyi waislam, atii'u Allah, mtiini Allah jalla wa ala, wa atii'u ar-rasula, na mtiini mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, na wale ambao waliotawalishwa juu yenu. Ulil amr ahlul ilm, kadhalika umara. Waliokusudiwa ulil amr ni wanazuoni, kadhalika ni viongozi wale watawala, kama alivyosema mmoja katika ahlul ilm, man istakhaffa bil ulama dhahaba dinuhu wa man istakhaffa bil umara dhahaba dunyah. Yeyote yule ambaye akawatweza ahlul ilm, akawadharau wanazuoni, basi itaondoka dini yake, hatoifahamu.
Allah hatampa baraka katika elimu yake. Kadhalika man istakhaffa bil umara dhahaba dunya, yule ambaye atawatweza akawatia udhalili, imma kwa kuwataja katika mimbar ambalo Mtume sallam jambo hili amelikataza na vinginevyo, basi inaondoka dunia yake kwa vyovyote vile, imma kwa kufanyiwa kutaifishwa mali yake na viongozi hao, ikiwa mathalan kiongozi ni jabbar mathalan na vinginevyo mathalan. Fa in tanaza'tum, sha Allah akasema endapo ikatokea mkazozana, fi shay'in, katika jambo lolote lile, fi shay'in, katika jambo lolote, farudduhu ila Allah, lirejesheni jambo hilo kwa Allah wa rasul, na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na kulirejesha kwa Allah ni kurejea katika kitabu chake, wa rasul kurejea katika mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema nini Allah jalla wa ala, asema nini ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kwenye haya? Huku ndiko kuyarejesha mambo kwa Allah na mtume wake, kama alivyosema Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake, ya'muru ta'ala, anaamuru Allah subhanahu wa ta'ala almu'minin, anawaamuru waumini biamrin bihi tatimmu umuruhum, kwa jambo ambalo panatimia mambo yao, watahsulu saadatuhum, kadhalika panapatikaniwa ile saada yao, salama yao. Akasema ad-diniya, salama yao katika dini yao, wa ad-dunyawiyya, na katika dunia, wa huwa ta'atu, na ni jambo la kumtii Allah, wa ta'atu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, fi usuli ad-din wa furu'ihi, katika ile misingi ya dini hii na katika ile matawi ya dini hii, wajtinabi nahyi 'anil wajhi al-ma'mur bih, na kujiepusha na makatazo katika namna iliyoamrishwa, bil ikhlas, kwa kuwa na ikhlas, wa tamami almutabaa, na kuwa na utimilifu wa kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Si uwe unatazaza katika kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, unatazaza, unakuwa ni mtu ambaye hueleweki, unayumba yumba, huko sawa. Ukiambiwa mbona hujaachia ndevu, au aambiwa bwana we, au ikawa mtu anaambiwa katika masail fulani na mtu fulani kwa kukebehiwa au kwa kudharauliwa, akaambiwa we mtu wewe, au we mtu fulani ajifanya wafuata sunna, tizama kikanzo chake kile, kama wavuka mto, mwambie naam, navuka mto wa moto wa jahannam. Ndiyo, navuka mto wa moto wa jahannam. Ndiyo, wala usiseme unajua tena la, usitazaza, fuata sunna kwa ukweli, kwa haki. Hakadha. Wa minha qawluhu subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa ayati zilizoelezea katika kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa in tuti'uhu tahtadu, endapo mtamtii Allah, sharti ya kwamba ya kuanguka sisi, Allah amekuja na sharti, wa in tuti'uhu tahtadu, endapo mtamtii Allah basi mtaongokewa katika mambo yenu. Kwa ajili hii ndio maana akasema al-Allama Abu Uthman An-Naisaburi rahimahullah ta'ala, kama katika Jami'i al-Bayan akasema, man amara sunnata ala nafsihi qawlan wa fi'lan nataqa bil hikma, yule ambaye ataiamirisha sunna katika kauli akanizungumza, kadhalika kimatendo akawa anaitenda sunna hiyo, nataqa bil hikma, huyu ndo ambaye amezungumza kwa hikma. Kisha akasema waman ammara alhawa, au kama qala rahimahullah ta'ala, ala nafsihi, na mwenye kuamirisha matamanio yake katika nafsi yake, qawlan wa fi'lan, kwa kauli na kitendo, nataqa bil bid'a, huyu ameizungumza bid'a. Lianna Allah ta'ala yaqul, Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in tuti'uhu tahtadu, endapo mtamtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala mutaongokewa, kama alivyosema hayo al-Imam Abu Ja'far at-Tabari katika Jami'i al-Bayan akiitaja hiyo athar ya Abu Uthman an-Naisaburi rahimahullah. Wa minha qawluhu subhanahu, na miongoni mwa adilla zenye kuelezea katika kushikamana na kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kauli yake Allah, ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubinan, na yeyote mwenye kumuasi Allah na mtume wake faqad dhalla dhalalan mubinan, hakika mtu huyu amepotea upotevu uliokuwa wazi. Bimaana almafhumu almukhalafa, ufahamu kinyume chake ya kwamba mwenye kumtii Allah na mtume wake basi huyu ataongokewa kuongokewa kuliko kwa wazi. Wa minha qawluhu subhanahu, na miongoni mwa aya ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, na hakika yako ya Muhammad waongoza watu katika njia iliyonyooka. Ar-Rasul sallam, yani yurshiduhum, kwa sababu alhidayah hidayatan, hidayah zipo za namna mbili, hidayatu ad-dilalati wal-irshad wa hidayatu at-tawfiq wal-ilham. Hidayatu ad-dilalati wal-irshad hii takhtassu li nabiyina sallallahu alayhi wasallam wa biman tabi'ahu, yamhusu mtume sallallahu alayhi wasallam na yule ambaye atamfuata mtume sallam. Je, mtume sallallahu alayhi wasallam anawaelekeza watu juu ya jambo fulani na fulani, hii inaitwa hidayatu dilalati wal irshad. Ama hidayatu tawfiq wal ilham, kule kuwafikishwa mtu na kupewa ilham katika jambo akaweza kulitenda, hii takhtassu bihi Allah tabaraka wa taala faqat, yamhusu Allah peke yake. Allah jalla wa ala akakuwafikisha kutenda taa au kuacha maasi, lamhusu Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika nyinginezo Allah subhanahu wa ta'ala akalikanuka hili kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Wa innaka la tahdi man ahbabta, hakika yako Muhammad huwezi kumuongoa umtakaye. Hii ni hidayatu tawfiq wal ilham, ama hii hapa ni hidayatu dilalati wal irshad. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwa aya zenye kuelezea kulazimiana na kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yushaqqi Allah wa rasulahu, na yote ambaye atakayemwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, fa inna Allah shadidul iqab, afahamu ya kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu Allah jalla wa ala. Kwa hiyo kumkengeuka mtume sallam ni mukhalafa, kumfuata kwake mtume sallam ni mutabaa, ni kumfuata mtume sallam, na jambo ambalo watakiwalo kinyume chake ni kumfuata mtume sallam. Wa minha qawluhu jalla wa ala, man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, na mwenye kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam huyo afahamu tayari ameshamtii Allah subhanahu wa ta'ala, yani amefuata sheria, ash-sharia, amefuata dini, kwa sababu kamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam amefuata sheria dini, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matashi ya nafsi yake, in huwa illa wahyu yuha, hawi anachozungumza isipokuwa ni wahi aliyofunuliwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana akasema man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, yule ambaye atakayemtii mtume hakika amemtii Allah. Wa man tawalla, na yeyote atakayekengeuka akaacha kumtii mtume, fama arsalnaka alaihim, hatujakutumiliza wewe Muhammad juu yao, hafidhan, wewe ni mwenye kuchunga matendo yao, lazima wayafanye. Iwe wewe lazima uyafuatilie matendo yao, lazima wafanye. La, wewe fikisha, alaika albalagh wa alaihim at-taslim, ni juu yako kufikisha, wao ni juu yao kujisalimisha katika hayo uliyoyafikisha, ewe mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nasema Wa minha qawlu Allah jalla wa ala, na miongoni mwa aya ni kauli yake Allah jalla wa ala aliposema, qul ati'u Allah wa rasulahu, sema ya Muhammad, mtiini Allah na mtiini mjumbe wake. Qul, sema ewe nabii, ati'u Allah wa rasul. Kumwita Muhammad biitlaq, ahlul ilm wanasema ni su'il adab, kama vile ambavyo walivyokuwa wakimwita ahlul jahiliya. Kwa hiyo anasema qul, sema ewe annabi, ati'u Allah, mtiini Allah, war rasula, na mtiini mjumbe wake. Kafungamanisha taa yake Allah na taa ya kumtii mtume wake. Fa in tawallaw, endapo atakengeuka hao watu wakaacha kumfuata kumtii Allah na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, wafahamu ya kwamba hakika Allah hawapendi watu makufar, wenye kumkufuru na kumkengeuka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Imam As-Sa'di rahimahu ta'ala, a'radu an ta'ati Allah wa rasulihi, wamekengeuka kumtii Allah na mtume wake. Falaysa thamma amrun, hakuna baada ya jambo hilo jambo lolote, yarji'una ilayhi, ambalo atalirejelea, illa al-kufru, isipokuwa ni kumkufuru Allah, wa ta'atu kulli shaytanin marid, na kumtii kila shaytani aliyefukuzwa katika rahma zake Allah.